Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado huja subscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imekuwa ikiendelea kuweka mazingira rafiki kwa wanafunzi ikiwemo wanafunzi wenye mahitaji maalum ili kuhakikisha kila mtoto anayestahili kwenda shule anapata haki yake stahiki ikiwemo wanafunzi hao wenye mahitaji maalum, ikiwa ni pamoja na kuboresha miundombinu ya majengo ya shule pamoja na vyuo bila kusahau vifaa visaidizi kwa wanafunzi hao. Zikiwa zimesalia siku chache kabla ya muhula wa masomo kuanza mnamo tarehe 13 mwezi wa kwanza 2025, leo Jumanne tarehe 7, Halmashauri ya Jiji la Dodoma chini ya mkurugenzi wa jiji hilo Dr. Frederick Sagamiko imeanza zoezi la ubainishaji kwa watoto wenye mahitaji maalum ambao wamekidhi vigezo vya kuanza shule. Isa Omari Kambi, afisa elimu maalum jiji la Dodoma, anaelezea lengo mahususi la kuanza kwa zoezi hilo.
Kwa jina naitwa Mwalimu Isa Omar Kambi, afisa elimu maalum wa jiji la Dodoma. Leo tumezindua zoezi la ubainishaji watoto wenye mahitaji maalum kwa ngazi ya halmashauri. Sisi tuna utaratibu wa kufanya ngazi ya shule ambao tayari wameshaanza kuandikishwa katika shule zetu, na tayari tuna jumla ya watoto 75 ambao tayari wameshabainishwa kwa ngazi ya shule na wameandikishwa katika shule zetu mbalimbali. Na leo tumeanza kwa sasa kwa ngazi ya wilaya kupita kata kwa kata kuwatambua wale ambao waliobaki majumbani baada ya kuwatangazia na kuhamasisha wawalete tuweze kuwachunguza kitaalamu zaidi na kuwapangia maeneo sahihi ya kwenda na kuwapatia afua stahiki. Siku ya kwanza leo imeenda vizuri. Tulianzia kata ya Chang'ombe, tumekwenda Mnadani na sasa tuko kata ya Makole. Kazi imekwenda vizuri, watu wamejitokeza, tumebaini watoto na wenye umri wa kwenda shule, tumewapangia shule za kwenda, lakini pia tuna watoto wale ambao wanahitaji huduma za kihospitali na au za utengamao, nao tumewaelekeza kwenda katika hospitali au vituo vya afya kwa ajili ya kufanyiwa huduma hizo, kwa maana ya huduma za utengamao, lakini pia na matibabu zaidi. Tunatarajia katika zoezi letu kupata watoto wengi zaidi ili waweze kuandikishwa kama ilivyo kauli mbiu ya Dodoma Jiji mwaka huu 2025, hakuna mtoto kubaki nyumbani. Kila mtoto ataandikishwa, kila mtoto ataandikishwa katika shule zetu mbalimbali. Kwa hivi tunapambana kuhakikisha watoto wenye mahitaji maalum nao hawabaki nyumbani, nao wanaandikishwa kupitia hamasa mbalimbali zinazotolewa na viongozi wetu, maafisa elimu kata, walimu wakuu, viongozi wetu, watendaji wa kata, watendaji wa mtaa, wenye viti wa mtaa pia wanatusaidia kupeleka taarifa huko pamoja na mabalozi. Tunawashukuru sana kwa siku ya leo wote waliohusika, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Watoto tumewapata na tunaendelea na zoezi hilo. Mwisho kabisa wa zoezi hili itakuwa ni tarehe 24 ambapo tutatembelea kata ya mwisho siku hiyo na kutoa taarifa ya jumla. Asanteni sana.
Baadhi ya wazazi wenye watoto wenye mahitaji maalum wamekuwa wakiwaficha watoto wao ndani kwa kuhofia kutengwa na jamii ambayo haina uelewa juu ya watoto hao. Erika Magumba na Zainabu Idi ni wazazi wenye watoto wenye mahitaji maalum. Wanaishukuru halmashauri ya jiji la Dodoma na serikali kwa ujumla, pamoja na kutoa ushauri kwa wazazi wenye watoto wenye mahitaji maalum, na hapa wanaelezea.
Naitwa Zainabu Idi Suba, natokea kata ya Mnadani. Na washukuruni sana serikali kwa kuja kututembelea kata ili kutambua watoto wenye mahitaji maalum. Tunashukuru sana kwa sababu ni kwa upendeleo wenu ndio maana mmetutembelea sisi kama wazazi wenye watoto wenye uhitaji kama sisi, na tunasema kwamba tuseme wazazi wenzangu ambao ni wanawake wasiwafiche watoto ambao wana mahitaji maalum kama haya, kwa sababu unaweza ukamweka mtoto ndani, kumbe mtoto baadaye anaweza akasoma Pia akawa labda na vipaji mbalimbali na akaja akatoka kimaisha pia kwa kujisaidia yeye pamoja na watu wengine.
Kwa majina naitwa Elika Magomba Ndugai, ni mkazi wa hapa Dodoma. Kwa kweli matarajio yangu ni kwamba nitashukuru kama mtakuwa mmenifanyia kwa msaada kama huo. Nitamshukuru Mungu kwa sababu watoto wetu wanakuwa hawana kwamba kitu ambacho cha mtu kwa msaada mkubwa sana unakuwa haupo. Tunahangaika nao hapa, hakuna mtu wa kutusaidia, hawaendi shuleni. Na watoto hao sio kwamba mwisho wao kwamba kukaa tu majumbani. Mwingine anakuwa na uwezo hata wa kuweza kufanya lolote, kama kusoma imeshindikana, hata ufundi tu wote, kama nahisi hata kama ni mlemavu anakuwa na kipaji chake na yeye.
Zoezi hilo la ubainishaji limeanza leo tarehe 7 mwezi wa kwanza 2025 na linatarajia kutamatika mnamo tarehe 24 mwezi huu 2025, huku kauli mbiu ikisema Jiji la Dodoma 2025, mtoto habaki nyumbani, elimu ni haki yake, nitamwandikisha. Kwa niaba ya kameramani Musa Ramadhani, mimi ni Abdalla Bakari. Hii ni Sauti Yetu TV. Asante na kwaheri.